Hello guys, good morning, good evening, good afternoon, wherever you are watching from. Ita depend ni saa ngapi umewatch hii video. Then remember to subscribe na ulike na ushare. Guys, I have a message na hii message ni ya Senior Dave. Na kuna mtu ataniuliza mbona nisitumie Dave message ama mbona nisimpigie simu. Hii message singetuma message na singepiga simu cause kuna ni ya Dave but kuna venye inahusu mafans. So kama unaniunga, na I'm very sure kuna 90% wataniunga mkono na wale 5% kama utaniunga mkono basi well and good, but I know kuna watu wataniunga mkono, na ikiwezekana naomba Dave, this message is for you. I know utaipata na sijui utaichukulia aje, na kama basi nitakuwa nimekosea mahali, naitisha msamaha kwa mapema mapema sana, naitisha msamaha, but nataka tuongee facts na ibaki kuwa ukweli. Senior Dave, nini, King David, this is message is for you, this message is for you. Mwanzo kabisa, Senior Dave, wewe ni kama ndugu yangu. Nashukuru kwa kazi ambayo umekuwa ukifanya. Umefanya kazi nzuri, umelia machozi, umepitia mateso, umevurugwa, umeshikwa, umelala mpaka nje, ulikosa hata chakula ya kula, si eti juu ya kukosa pesa, juu ya kukosa wakati. Mambo mingi yamefanyika, umekosa wakati wa kuwa na familia kwa sababu ya kusimama na ukweli, kwa sababu ya kusimama na watu ambao hujui. Okay, there's this fan, sitaki nimtaje jina but I know ata watch cause bado ni my fan. Na kuna comment alitype pale kwako, Senior Dave, na kuongelesha wewe. Kuna hii comment alitype kwako pale kwako. Na kumbuka vizuri akisema, Senior Dave, ni wakati wako sasa ufagie ndani, wache kushinda umefagia nje. Ujengee mamako nyumba na ujengee sijui ufanye mambo, yani ufanye mambo ya kwako. Hiyo message unaweza iona ilikuwa mbaya, but kwangu mimi niliichukulia na uzito. Huyu msichana alikuwa right. Shida ni eti hiyo message aliiweka in a negative way, yani aliitype na machungu. Mnajua ni kwa nini? Senior Dave, mimi nimekuwatch tangu kitambo. Ukianza zile pranks za Kiukamba tulikuwa tuna watch. I used to watch that time. Unakumbuka zile pranks za Kiukamba? Unakumbuka vizuri, so nilikuwa na watch. So kuna hii wimbo I think ilikuwa last year. Kuna hii wimbo ulikuwa unashinda unaimba last year. Ni kwa Kikuyu, mimi sielewi Kikuyu. So kuna venye ulikuwa unaitranslate. Kuna hii wimbo ulikuwa una translate unasema, hiyo wimbo kwa Kikuyu inasema, Mungu katika familia yetu, bariki mtu mmoja wakati kutaingia giza, basi yeye akuwe mwangaza, alete mwangaza ashikilie familia. Nikisema hivyo basi hiyo wimbo ukiitafuta kwa akili utaelewa ni wimbo gani inamaanisha. Ama kama kuna Wakikuyu hiyo wimbo wanaelewa, juu sijui ni wimbo ya nani na sielewi Kikuyu, ningekuwa nimekuambia hata kitu moja. So Senior Dave, ni wakati wako sasa. Nataka niseme hivi, umekuwa ukisimama na watu, umelipia watoto wenyewe school fees, watoto ambao hujui, umesimama na kina mama ambao wamekuwa na shida. Kuna vijana walikupiga vita, ulisimama na wao kama ndugu ya Chorea, ukamfungulia biashara. Kuna mambo mingi umekuwa ukitetea, that's why uko na Senior Dave Foundation. So kuanzia leo, siku ya leo, Dave, naongea na wewe, hope utanielewa, utanisikiza. Na kama kuna ubaya basi mi nimeitisha msamaha mapema. Na kitu yenye ilifanya ufungue Senior Dave Foundation ni kwa ajili ya kusaidia watu. So nataka nirudi kwa hii message ya huyu msichana aliitype na machungu, ni sawa. Juu nakumbuka ukisema wakati ulireply hiyo message, ulisema kusaidia fans. Kusaidia watu wajiezi ni 5K na kujengea mamako nyumba ni 5 million. Senior Dave, labda unajua hata wanasema wahenga wanasema, Waswahili wanasema mganga ajigangi. Then sasa kuna mapastors, hata kama wewe ni pastor, ikifika ni siku yako ya ordination, hakuna venye utajisimamia, unatafuta pastor mwingine.
Ama kama ni siku yako ya harusi, kama we ni pastor, basi kuna mtu ambaye atawakilisha katika hiyo harusi, atawakilisha mbele ya Mwenyezi Mungu. Namaanisha hivi, Senior Dave, umekuwa ukisaidia sana, ni wakati wako sasa mafans warudishe mkono. Nataka ukae chini, hata kama wewe mwenyewe hautakuja live. Mimi mwenyewe naweza ongea na Malaika, maana Malaika huchangisha na ako na ile neema. Ni kama si kwa Malaika kuchanga, ni kwako. So kama hata wewe mwenyewe hutajisikia kuchanga hizo pesa, nilikuwa nataka labda ufanye hivi. Mwenyewe ulisema shamba ilienda, unakumbuka ni uchungu sana wakati niliona mzee your dad akilia, alikuwa anajiexpress akijaribu kuimagine ancestral land ilienda. So Dave, ikiwezekana hiyo shamba wakati unafuatilia, kama kutatokea jambo labda waseme pesa zirudishwe, ama kama ni pesa za kufuatilia hiyo shamba upate haki, shamba irudi, then mjue walikuwa wanajenga waezi bomoa, kuna pesa labda mtasikizana ya hiyo nyumba. Hiyo pesa za hiyo nyumba basi sisi kama mafans, Senior Dave team, na hii kitu kama ni kupost ni kule kwa Senior Dave Foundation. Yes. So kama kuna hizo pesa maybe za kulipa hiyo nyumba, waondoke kwa hiyo shamba. Then kama kuna pesa unahitaji kwa ajili ya kesi ya hiyo shamba, hii kitu ifanywe kule kwa Senior Dave Foundation. Hiyo shamba irudi, mzee apate haki, babako apate haki, ancestral land irudi. Then kama kutakuwa na nyumba hiyo ingine ilibomolewa ni sawa, haki ipatikane. After that, I'm very, I'm very happy. Maana ulisimama, kuna watu waliona maybe ni ubaya ulifanya kitu mbaya, na kuna wengine walikushukuru maana ulileta your dad kwa kamera na ukamuuliza swali, "Dad, unaweza kubali kurudi pamoja na mama?" Kumaanisha hiyo swali ni nzuri. Dad was like, "Yes, nitakubali." Ni kwa nini? Umekuwa ukiunganisha ndoa. Kuna watu umekuwa ukisaidia, watu hata wenye ujui, wengine hata wajaileta shukurani. So it's high time wazazi warudi pamoja, na itakuwa vizuri kama Senior Dave Foundation, Senior Dave team kuona wazazi wako pamoja. At least unatupigia simu unatuambia we, ama una communicate pale kwa community unasema leo niko nyumbani, alafu una post picha za wazazi wako pamoja. Kumbuka we guys, mtanisamee, si mtu atasema naongea sana. Kumbuka wazazi ndio wanakuanga na baraka zako za kwanza. You can imagine ukifanyia hivyo babako, na venye naona ni kama anakusifusifu, anasema tu Dave, Dave. Imagine waunganishe, alafu wakae chini, umetetea shamba imerudi, alafu niambie baba hata kama hatasema kitu, aliye tu chozi ya furaha. Imagine hizo ni baraka zinakufuata tu. Then baba ndiye anakuanga na baraka mingi kushinda hata mama. So utakuwa umeguza moyo wa baba mahali pakubwa sana. Then itakuwa vizuri, utakuwa umesaidia. Yani hata Senior Dave Foundation wakiona umejisaidia na umesaidia familia, watafurahia. So Senior Dave, I'm very sure kuna watu wanaongea mambo, kuna watu wanakuita sijui mambo na changa changa, mambo wanaombaomba. That's why mimi nimeongea kitu on your behalf. Sijataka uongelele, sijataka useme oh, sijui nataka tufanye hivi. So sisi kama mafans tunataka tukushike mkono kule kwa Senior Dave Foundation, mwenyewe ujisimamishe, usimamishe wazazi wako, then utakuwa unaenda pale kwa foundation kuwatch, kutakuwa na memories so that utakuwa tumekuongelelea. Kuna watu wamekuongelelea, kuna watu wamekutetea kwa ajili umekuwa ukitetea wengine, kwa ajili ulisimama na familia mingi, kwa ajili umekuwa ukitetea watu wengi, mpaka saa hii kuna school fees unalipa. Kumaanisha ukitenda mema inafaa ulipwe na mema. Hakuna venye utatendea watu mema alafu hakuna mtu anarudisha mkono. So ikifika ni mahali pa kutenda mema, basi mafans pia watakutendea mema, ndio at least ujue uko na watu, uko na watu wanaweza kushika mkono. I think this message itakupata, na sijui utanipigia simu, sijui utatype comment nini message, sijui utafanya video, na ikiwezekana nataka uichukulie serious, cause Senior Dave fans wanakuanga serious na you know that, na of course uko na foundation ile ya Senior Dave, then Malaika namba yake uko nayo. Kama hata hutaki kujihusisha na hii kitu, ikuwe ni Senior Dave Foundation, ongea na Malaika. Mimi niko very ready, tutaingia pale live na Malaika, ni mobilize watu wachange. Mimi kwangu huwa sichangi na hakuna siku nitachanga juu tunajua channels zinachanga ni mbili, Yako na ya Malaika. So hakuna kwingine tutachangisha. Maybe sisi kama ni kuchanga tutachanga kule kwa Malaika. Hiyo kidogo tutapata. Hata kama tutachanga mwezi mzima, Senior Dave, I promise you. Na si eti kitu ni jokes, nasema nikimaanisha. Naongea kitu, hii message nimefikiria since last week. That's why nimeamua niitoe kwa roho last week. So hizi pesa hata kama tutachanga mwezi mzima, I'm very sure kama shamba itakuwa imerudi, hiyo pesa ulikuwa unasema sijui 5 million ya kujenga, I'm very sure zile pesa ambazo zitakuwa zimetoka kidogo, ukijenga tu pale nyumbani, kale kanyumba kazuri, kasaraundiwe na maua, alafu uambie wazazi surprise. Imagine Senior Dave ukifanya video ya surprise, ukisurprise wazazi, hiyo saa umewafunga na kitambaa, juu hata we ni mtu wa surprise. Hiyo saa maybe umechukua baba umempeleka holiday mahali, mambo imekuwa ikiendelea hajui. Kama amekuwa hospitali so hajakuwa akijua mambo na nyumbani. So wakati wa kujenga unamficha, maybe anaishi sehemu fulani, unamwambia usiende nyumbani, kuna mambo nashughulikia. Wakati inaisha unawaita. Hiyo saa ushawakalisha chini, umewaongelesha, umerudi kama familia. Alafu sasa uambie dad and mom, I have a surprise for you. Twendeni mahali fulani. Wakifika kwa boma, simamisha gari, wafunge kitambaa, then waambie surprise, hiyo ni nyumba yenu. Niambie kama hii mapenzi haitashika tena. Niambie kama hutapata baraka, au wazazi watakushukuru aje. Utakuwa umefanya kitu kubwa. Na katika familia, hata kama familia iko na shida, maana tumelelewa kwa familia iko na mambo mengi. Yes, sasa kama niambie familia kama hiyo, wakati utakuwa umewarudisha pamoja, hata malaika mbinguni watashangilia. Mungu mwenyewe atajua umefanya kitu kubwa. Mungu mwenyewe atakushika mkono. Kila jambo ambalo utakuwa unafanya, Mwenyezi Mungu atakuongoza na ujiweke katika maombi, maana changamoto zimekuwa na zimepita. Mungu anakupenda, that's why alikubali babako awe mzima. Walivuruga mwili lakini hawakuguza roho. So make sure roho yake hiyo umfurahishe kabisa, arudi ni kama hata hakuna kitu ili happen. So Senior Dave, I hope hii message utaipata, na ukiipata sijui venye utarespond, but mimi nimeongea kutoka kwa moyo wangu, si eti natengeneza content. Apart from content, nimeongea kutoka kwa moyo ndani moyo wangu kwa ajili ya kazi nzuri umekuwa ukifanya, kwa ajili ya kusimama na watoto wa wenyewe. Dave, nikiimagine ulikuwa unaenda Malindi, unalala mpaka kwa maji kwa sababu ya mission ya kutafuta babako. Na hii mission imekuwa ukivuruga, umevurugwa tu juu ya kusaidia mtu, juu ya kusaidia familia. Watu hawapendi ukweli. Umeteseka, umelia, karibu give up, karibu delete YouTube. Usikubali iende hivyo. Kama umetendea watu mema, wakati wanasema asanti, nasi pia turudishe mkono. I think sina mambo mingi ya kusema. Guys, kwa wale ambao mtanipiga support, ikiwezekana 95% of you, sitaki negativity, we want positive vibes. Tunataka tusaidie. Nyinyi wote ni Senior Dave fans na mmekuwa mkiona kazi ambayo amekuwa amefanya. Nataka mniunge mkono. Hii kitu ifanyike before huu mwaka iishe. Ikiwezekana hata kama itakuwa surprise ya mwezi wa 10 ama wa Disemba. Hiyo ni after mission ya DCI Fred imeisha. Tunataka akimaliza mission, maana mi naona hii mission iko almost kuisha. Wakati anamaliza mission, aanze sasa ya wazazi. Ile mtu alisema afagie ndani. Charity begins at home. Hata kama ni kanisa, ukiwa mama kanisa, lazima kanisa ianze nyumbani. So huyo fan alisema, but Nila alisema na machungu, ni ukweli. So ukiwa mama kanisa ama ukiwa pastor, lazima kanisa inaanza nyumbani. Hakuna venye utavuruga watoto nyumbani, hakuna venye utapiga bibi ama upige mzee, alafu unasimama kwa madhabahu unasema praise God. No, lazima kuwe na amani nyumbani. Amani ikiwa nyumbani, basi kanisa imekamilika. Hata ukienda kanisani uko free na unaweza funza watu mafunzo. Unaweza simama mbele ya watu. Si eti ni oh sijui nini. Dave, najua kuna wakati mwingine umetaka usaidizi but hakuna mtu wa kukuongelea. I'm here for you. Na nimepass hii message na nimeenda. Guys, nimeenda. Na kama uko na kitu yenye ya kusema, wacha pale chini kwa comment. Mshinde salama. Dave, hope hii message itakupata ukiwa salama, na kama kutakuwa na jambo lingine basi namba yangu iko kwa screen, utanipigia ama mwenyewe utajua venye utafanya. Mi nimeenda. Guys, mshinde poa, bye.